E bana, sikiliza nikwambie kitu. Unajua sisi industry yetu ina kina Bichau, Binani, Binani, bi wengi. Lakini sasa tuna mama mawigi. Kwa nini ukufikiria kujiita bi fulani? Yaani achana na kwamba una biashara ya mawigi, una nini? Yaani kwa nini ukufikiria kujiita kama ambavyo walivyokuwa wanajiita wenzako?
Kina Binani, Binani, Binani.
Bi Star.
Mimi najua huku nyuma nilikuwa naitwa Mama Bishoke. Bishoke ni mawigi, ni nywele nyingi. Kwa sababu nilikuwa nimeusajili wa kampuni yangu ya kushona, ilikuwa nimeisajili hivyo Bishoke, yani nywele nyingi. Sasa wakati nimeingia kwenye sanaa, wanangu wenyewe wakabishana, naitwa Bishoke hapana, naitwa Mama Mawigi. Watu wakasema Mawigi bwana. Kwa hiyo nikarudi kana Mama Mawigi, lakini hata hivyo ningejiita Mama Bishoke, nywele zile zile. Kazi yangu ya nywele nilipenda sana, imenifanya nisomeshe watoto, imenifanya, kwa hiyo nilikuwa sitaki kuachana nayo katika hali yoyote ile.
Katika mama wote ambao washawahi kufanya vizuri kwenye tasnia yetu Bongo, mama gani au bi nani unamkubali zaidi ukimuona? Akina Bi Mwenda, si bi na au wote wachukue. Nataka nijue favorite wako. Nitajie watatu.
Watatu wengi.
Hata mmoja.
Kichwa hiki uzee mwanangu. Bi Mwenda namkubali mpaka yupo dada yetu sasa hivi ni mtu mzima, lakini bado niona juzi anahojiwa anasema bado anahitaji kufanya kazi, kuigiza. Wapo akina Bi Star anafanya vizuri sana sana sana. Wapo huyu ni mdogo yeye, sio mtu mzima huyu Amina Vikoba. Ni wote wanapambana kwa kweli, wanafanya vizuri, wanafanya tuna enjoy.
Unahisi stand up comedy ya Tanzania inatupa kila ambacho tunahitaji kwenye tasnia yetu sisi mama, au mbali tu na kwamba inatupa, inapopokelewa ni sawa na mnachokitoa pia? Hayo maswali mawili ya mwisho.
Mwanzoni kulikuwa kuna uzito, lakini kwa sasa hivi ukiangalia comedy inapokelewa. Comedy imepokelewa na ndio maana unaona comedians tuko mbele kabisa. Mtu akiwaza tangazo lake atamuita comedian kwanza, mtu akiwaza shughuli yake ataita comedian kwanza. Kwa hiyo mimi naona sijui Watanzania kama haiwapi kile wanachohitaji, lakini nafikiri natoa viwango vilivyopo. Sisi comedian hapa Tanzania tunatoa viwango tulivyokuwa navyo kwa ngazi yetu ya Tanzania. Lakini pia sisi tunapata tunachostahili kwa sasa kwa kweli. Tunapendwa, tunapendelewa.
Natamani comedian aje kuishi maisha gani? Wanaofanya stand up comedy na comedy za kawaida, wewe unatamani waje kuishi maisha gani? Tunaona kuna rockstar kama kina Diamond wana lifestyle yao. Wewe unatamani kwenye comedy waweje?
Wao na maisha makubwa tu ya kifahari, kwa sababu unafanya kazi ngumu kwanza, nzito. Lakini pia mbali na kupewa mishahara kwenye makampuni na nini, sasa hivi Facebook inalipa, YouTube inalipa. Kwa hiyo vijana wakipiga kazi nao maisha yao yatakuwa makubwa tu vile vile.
Asante mama.
Asante.